Man kana lahu thalathu banatin, yoyote ambaye atakuwa na mabinti watatu, yuwihunna, akawa anaweka karibu, yuko karibu nao, wayakfuluhunna, na akawa anawadhamini na kuwalea na kusimamia mahitaji yao, wayarhamuhunna, na akawa anawaonesha huruma, wayuzawijuhunna, na pale ambapo watafikia muda wa kuolewa akawaozesha, wajabat lahu aljannatu albatta, mtu huyu itamuwajibikia pepo moja kwa moja. Ni wangapi ambao wana mabinti, wanakuja watu wanatoa posa waoe, hawataki. Mtume anasema akawaozesha. Kuna watu leo wana mabinti hawataki kuwaozesha, maana yake wanazidi kujiweka mbali na pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Watoto wa kike ulionao, hiyo ni njia ya kupeleka katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qila ya Rasul Allah, fa in kanat athnatayn, vipi mimi nikiwa na mabinti wawili itakuwaje? Mtume akasema wa in kanat athnatayn, hata kama watakuwa ni mabinti wawili. Wa ya lilasafi shadid anna ma yafaluhu ba'dhu an-nas idha bushira bil untha taskhutu min dhalika. Pamoja kuna ubora mkubwa katika kuwalea mabinti, lakini kwa masikitiko makubwa wako watu ambao wao wanapopata bishara za kupatikana watoto wa kike, wao katika nafsi zao wanachukia. Wala ya'lamu al-insanu aina takunu al-khairiyya, na siku zote mwanadamu si mwenye ujuzi wa kujua wapi kuna khairi. Asema Allah subhanahu wa ta'ala, fa in karihtumuhunna fa'asa an takrahu shay'a wa yaj'al Allahu fihi khairan kathira. Ikiwa mtawachukia hawa watoto wa kike, mkawaweka mbali, mkawatenga, kisha Allah subhanahu wa ta'ala kupitia kile kile ambacho mnakichukia akajalia ndani yake pakawa na kheri nyingi. Wa hakadha albanat, na hivyo hivyo kwa watoto wa kike, kad yakunu lilabdu fihinna khairun kathirun fi dunya wal akhirah, mja anaweza akapata kheri nyingi kupitia watoto wa kike duniani na hata akhera. Ni wangapi ambao leo hii wametengwa na watoto wao wa kiume, mabinti zao wakawa wanawalea. Amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man ala jariyataini hatta tablugha jaa yawmul qiyama ana wa huwa wa dhamma asabi'ah. Mtume anasema yeyote atakayewalea mabinti wawili mpaka wakakua, kawalea katika misingi anayoitaka Allah subhanahu wa ta'ala, hakuwakatia tamaa, hakuonesha kwamba mabinti wale wamemshinda, hakuiachia dunia iwalelee mabinti zake, akasimama imara katika kuhakikisha mabinti zake wanakaa katika misimamo ya Allah subhanahu wa ta'ala anayoitaka mpaka wakakua, akawaozesha. Mtume anasema jaa yaumul qiyama, mtu huyo atakuja siku ya kiyama, ana wa huwa wa dhamma asabia, mimi na mtu huyo tutakuwa hivi. Akanyoosha vidole vyake viwili.